My beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo nimekuelekeza mada ya kitunguu maji, yaani kitunguu maji cha aina yoyote ile kwa upande wa mwanamke pamoja na mwanamume. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapopost video unakuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nimekuja na njia mpya na bora kabisa ya kutumia kitunguu maji kwa wewe mwanamke au mwanamume. Unajua unakitumiaje hiki kitunguu maji? Kitunguu maji kwanza kina vitamin na kina virutubisho vya kutosha kabisa. Kama uko na mpenzi, kama ya imuni zako ziko chini, kitunguu maji hiki kitakusaidia sana kuweza kubusti hizo imuni zako na kuwa nzuri zenye kuvutia, yani unakuwa mtu mwenye nguvu. Kuna wale wanaume wenzangu na mimi ambao wanaenda muda mfupi, hawawezi kwenda muda mrefu. Kitunguu maji hiki ukikitumia kina uwezo wa kufanya wewe ukafika pale ambako unataka kufika, na maanisha kwenye kilele cha mlima. Pia kwa wewe mwanamke ambaye unakosa hamu mpaka leo hii na haujui suluhisho ni nini, tafadhali tumia hiki kitunguu maji ili kuweza kukuletea hamu, kuleta joto katika sehemu yako na kufanya sehemu yako kuwa nzuri yenye kuvutia. Je, unataka uwe na ladha na mtu wako aweze kuenjoy? Basi kitunguu maji hiki kiko kwa ajili yako. Kitunguu maji hiki ukikitumia kinakupa majibu saa hiyo hiyo na wakati huo huo. Ila tu kama utakuwa hauna mpenzi, basi kitunguu maji hiki kitakuwa hakikufai, lakini hiki kitunguu maji kinafaa pia katika kufanya imuni zako kuweza kuongezeka na kuwa zenye nguvu kabisa kwa kutumia hiki kitunguu maji. Kama wewe mwanamke na unataka kujua namna ya kutengeneza njia rahisi na salama kabisa ya kitunguu maji, hebu endelea kuangalia video hii. Anatumia mtu yoyote yule mwenye vidonda vya tumbo, mwenye sio tatizo gani, anaweza akatumia na akajaribu, inaweza ikamsaidia. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Utachukua kitunguu maji chako hicho, mimi niweke hapa karibu. Tutamenya kitunguu maji chetu kama jinsi ambavyo unaona hapa, mimi namenya kitunguu maji changu, na hakikisha una vitunguu maji vyako viwili. Mimi nina kitunguu maji kimoja tu peke yake, kwa hivyo basi nitatumia hiki kimoja. Baada ya hapo, ukishamaliza kumenya, utatoa hii alama ya juu na hii alama ya chini, na huku chini tutabidi tupatoe. Tukishatoa sehemu hizo zote kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tutakuwa tumebaki na sehemu hizi hapa. Tutakuwa umeona. Kisha unaitoa kabisa eneo ambalo liko na maganda ili kuweza kupata eneo ambalo ni safi na salama kwa ajili ya ngozi yako. Okay. Baada ya kumaliza kumenya vizuri kabisa kitunguu maji chako hicho kitakuwa kinafanana kama hivi. Baada ya hapo, hakikisha unavyo vitunguu maji vyako viwili. Mimi nitatumia hiki tu peke yake kimoja. Na baada ya hapo sasa, kinachofuatia sasa, tutachukua kisu chetu kikubwa, alafu tutaanza kukata hiki kitunguu maji chetu katika vipande vidogo vidogo. Baada ya kumaliza kukata vizuri kabisa kitunguu maji chako hicho kitakuwa kiko kama hivi. Nadhani utakuwa umekiona. Baada ya hapo sasa nitachukua asali hii hapa na nitaweka katika bakuli yangu na nitakadiria kiasi ambacho cha asali ambacho ninachokitaka. Na baada ya kumaliza kuweka kiasi chako hicho ambacho unachokitaka, nitachukua maji. Hakikisha maji yako ni maji safi na salama. Nadhani utakuwa umeona. Niweke vizuri kwenye kamera yangu ili muweze kuona. Sasa hapa tuko na asali, tuko na maji ya masafi na salama kabisa, na pia tuko na kitunguu maji, lakini hakikisha wewe unatumia vitunguu maji viwili. Baada ya kuwa umepata hivyo, kinachofuatia sasa nitakufundisha namna ya kuweza kutengeneza. Utachukua sufuria yako ambayo unaitumia mara kwa mara, utaweka glasi moja ya maji yako. Baada Baada ya hapo, tutachukua kitunguu maji chetu na tutakiweka katika sufuria yetu. Na baada ya kumaliza kuweka kitunguu maji chako hicho katika sufuria yako, kinachofuatia sasa utachukua hiyo sufuria yako na utaenda kuweka jikoni. Je, nitakuelekeza namna ambavyo inavyotakiwa kuwa. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo maji yangu yanavyochemka vizuri. Tutakoroga vizuri na tutaacha kwa muda wa dakika kadhaa ili kusudi maji yetu haya ambayo tumeweka humu yaweze yakachanganyika vizuri na kukipa kile na kuweka kupata vitamin na virutubisho vingi sana ambavyo vitakavyotoka katika kitunguu maji chako. Kwa hiyo utasubiri mpaka pale ambako utahisi kimesha kuiva vizuri, na baada ya kuona sasa kimeiva vizuri, sasa unaweza sasa ukaendelea mbele kwenye step nyingine. Ila mimi cha kwangu nadhani sasa hivi kitakuwa kimeiva, na haya ni maji ambayo nayatengeneza kwa ajili ya kuboost pia imani zangu. Kwa hiyo ukiwa unachemsha utaona kabisa kuna harufu ambayo inakuja, yani itakuwa na harufu fulani ya kitunguu. Kitunguu nadhani unajua jinsi ambavyo kinaponukia. Kwa hiyo ukiwa unachemsha harufu ile itakuwa inatokea, alafu pia utaona hata maji yako sasa yameanza kubadilika rangi. Nadhani kwenye sufuria huwezi kuona vizuri, lakini kama nitakuwa nimeweka kwenye glasi basi utayaona vizuri na kuona jinsi itakavyokuwa imebadilika rangi. Baada ya kumaliza kuchemsha sasa nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia. Baada ya kumaliza kuchemsha vizuri kabisa, nitachukua maji yangu haya hapa, ndio nitakuwa umeona jinsi ambavyo yanavyofanana. Na baada ya kumaliza kuchukua maji yako hayo, sasa unaweza ukatafuta kifaa chochote ambacho uko nacho. Kwa mimi nitatumia chujio la kawaida kabisa, ila wewe unaweza kutumia hata kile kitambaa cheupe pia kinafaa kwenye kuweza kuchuja maji yako hayo. Na nachuja maji yangu haya, maji haya ni ya moto jamani. Hakikisha mnakuwa waangalifu kwenye kuyamimina. Baada ya kumaliza kuchuja vizuri kabisa maji yako haya, nadhani utakuona jinsi ambavyo yanavyofanana. Kama nilivyowaambia, maji yetu yatabadilika rangi kwa sababu tumepata rangi ya kitunguu. Kwa hiyo maji haya yanaonyesha kama yako na vitamins za kutosha na pia yako na virutubisho vingi sana vya kutosha. Kinachofuatia, nitachukua asali yangu. Kwa wewe ambaye unataka kupata test, utachukua asali yako. Unaweza ukaweka kijiko kimoja au pia unaweza ukaweka vijiko viwili, inategemea na wewe ni kiasi gani ambacho unachotaka. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa maji yako hayo. Pia unaweza ukatumia maji haya pasipo kuweka asali yoyote ile, unaweza ukatumia hivyo hivyo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyoamua. Unaweza ukatumia maji yakiwa hivi hivi au pia unaweza ukatumia ukiwa umechanganya na asali. Baada ya hapo sasa maji yetu yatakuwa yako tayari kwa ajili ya kutumia. Unajua anatumia nani? Anatumia mtu yoyote yule ambaye anataka kujipata nguvu wakati wa tendo. Mtu yoyote anataka mpenzi wake asione mtu mwingine zaidi yake, anatumia maji haya. Pia kama wewe mwanamke unataka sehemu yako kuwa na joto, kuwa tamu, kuwa nzuri na harufu nzuri yenye kuvutia, tumia maji haya, yatakusaidia sana kabisa. Kwa hiyo maji haya yanamsaidia mwanamke na yanamsaidia mwanamume katika mahusiano ya aina yoyote yale ambayo wewe uko nayo. Ukiona bwana wako au mke wako hajatulia, maji haya ni suluhisho lako, kwa sababu utaweka heshima katika familia au katika ndoa yako. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kutengeneza maji ya kitunguu, na njia hiyo ni rahisi sana na mtu yote anaweza akatumia, kwa sababu ile njia ya kusaga inakuwa ni kali, lakini hii iko very soft, yani ni nzuri ambayo unaweza. Ngoja nikutestie alafu nikuelezee namna ambavyo maji haya yana ladha gani. Maji haya kwa sababu nimeweka asali, hayana ladha yoyote, yani yako kawaida kabisa. Yani kama utaweka asali basi utayasikia kama yako na ladha ya asali, lakini kusema kama yana ladha nyingine mbaya, hapana. Yako mazuri, yanavutia. Ila tu nakuomba kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, mfano na ulcers, allergy au na acid au na kitu chochote ambacho unakihisi una wasiwasi nacho, ni vizuri kabisa ukaenda kuwasiliana na dokta wako kabla haujatumia dawa hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu mimi sio daktari na hii ni idea yangu, kwa hivyo ni vizuri kupata ushauri wa daktari. Kwa hiyo ndio siri kubwa sana ya kutumia maji ya kitunguu kurudisha Heshima katika ndoa yako, familia yako, pia na kuweza kumnogesha huyo uliokuwa naye. Na pia kama unahitaji kuboost immune zako, tumia maji ya kitunguu maji, yatakusaidia sana. Asali haina ulazima. Please subscribe katika akaunti yangu ya Cute Flora, usisahau kushika na makengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe. Like video yangu kama utakuwa umependa, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Share video hii kwa marafiki, familia na watu mbalimbali ili waweze kujifunza kwa kupitia chaneli yangu ya Cute Flora. Tunaona video inakuja, na kwa leo naomba niishie hapa. Bye